Leo tunakwenda kuishangaza dunia, tunakwenda kuishangaza Afrika kwa sababu aina ya uchezaji wa timu yetu ya taifa umebadilika sana. Jambo la kwanza, pongezi nizipeleke kwanza kwa mwalimu, lakini pia wachezaji, benchi ya ufundi pamoja na viongozi wa shirikisho, lakini bila kuwasahau viongozi wa serikali ambao pia wametoa hamasa kubwa. Kwa hiyo niseme leo wachezaji najua wataenda kufia uwanjani ili mradi basi tukaishangaze Afrika, tukaishangaze dunia na sisi twende tusogee.
Ni sehemu gani ambayo inakupa imani Taifa Stars ambayo unaona kabisa kwamba huu ni mwaka wa Taifa Stars kwenda hatua robo finali?
Jambo la kwanza, ukiangalia michezo yetu ya nyuma ambayo tumeicheza, miaka ya nyuma tulikuwa kichwa cha mwendawazimu. Utashuhudia kabisa timu kubwa kama Nigeria tumeweza kuwabana vile hata kama walitushinda, lakini kubwa zaidi naona mbinu. Mashindano haya yametumika sana kwenye kimbinu. Kwa hiyo mbinu ambazo anazitumia mwalimu, lakini pia na wachezaji nimeona wamepokea mbinu hizo. Kwa hiyo kikubwa, sehemu kubwa ambayo naiamini kabisa ni mbinu ambazo zitakwenda kutumika leo na baadaye wachezaji wetu wako kwenye quality nzuri kabisa.
Wewe labda kwa kiwango walichocheza Tanzania kwa mechi zao mbili na mechi ya kumalizia, unaweza kuwadai chochote endapo timu haitofanikiwa kwenda hatua inayofuata?
Kwa mimi safari ya mpira ni hatua, niseme sitakuwa na cha kuwadai, lakini niseme tumeanza na tunatoka tulikokuwepo tunakwenda sehemu nyingine. Ni hatua kubwa sana ambayo ukija kuangalia tulikotoka 81, 19, 23 pamoja na 25 ni hatua kubwa sana ambayo tumepiga. Kikubwa nimeona shirikisho wameanza mpango mzuri wa kuanza na watoto under 12 wale. Kwa hiyo wale ndio wataanza kutusaidia kwenda kuisaidia taifa. Kwa ule mpango nimeona mzuri, hata saizi kuja kuangalia mambo yanakwenda vizuri kabisa. Sina cha kuwadai Stars.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.